Bana, kikubwa shukran sana kwa kwamba umechukua time yako na unazidi kutuamini ndani ya G Media TZ. Siku ya leo nimekusogezea story katika muendeleo wa visa ambavyo nimekuwa na kusimulia kila siku kuhusiana na Bernard Morrison. Kwa kila hatua ambayo amekuwa akifanya, nimekuwa tunaijadili pamoja ndani ya G Media TZ na kwa namna fulani na kuonyesha kule ambako Yanga inaelekea pamoja na Bernard Morrison BM33, kiungo kutoka Ghana ambaye amefanya vizuri sana katika kikosi cha Yanga toka amefika. Amekuwa ni mmoja wa wachezaji wenye mafanikio makubwa sana katika ligi kuu ya Tanzania bara, ndio maana Yanga hawakuacha kumjadili kila kukicha. Bana, kwa wiki hii toka imeanza Bernard Morrison kulikuwa na visa mbalimbali ambavyo vilikuwa vinajadiliwa. Katika mchezo uliopita dhidi ya Kagera Sugar, Bernard Morrison alikosa nafasi, ilikuwa ni baada ya kufukuzwa kambini na mwalimu kama ambavyo mwalimu alizungumza, lakini vile vile baadhi ya kikundi cha ushangiliaji ambacho kinafahamika kama makomando cha klabu ya Yanga walalamika na kulaumu ya kwamba Bernard Morrison amewatishia kwa kisu, kitu ambacho baadaye alikuja kukikanusha na kusema si kweli, alikuwa hajashika kisu bali amekuwa ameshika upawa wa kuepulia chips bana. Lakini baada ya hapo Bernard Morrison pia kulikuwa na masuala ya kimikataba ambayo alikuwa anajadiliwa ya kwamba anataka kuvunja mkataba na klabu ya Yanga, kuna katimu ambako anataka kujiunga nako, ila siku ya jana Yanga wametoa tamko kuhusiana na Bernard Morrison. Ukitaka kujua ni tamko gani, kaa nami hapa hapa ndani ya G Media TZ na kuomba kama hujasubscribe hakikisha unafanya hivyo, na kama hujabonyeza alama ya kengele hakikisha unabonyeza ili uzidi kuwa kwanza kujipatia taarifa mpya pindi tunapokusogezea kitu kipya katika chaneli yetu ya G Media TZ. Bana, siku ya jana jioni pia nikusogezea taarifa ya kwamba Bernard Morrison ameitwa na shirikisho la soka Tanzania bara ambalo ni TFF, na katika mijadala yake alikuwa ameonekana ameshika karatasi mkononi, na huo ulikuwa ni mkataba wake ambao amesaini baina yake na klabu ya Yanga, kitu ambacho watu wengi walihisi labda jamaa ndio anakwenda kabisa kuwashtaki Yanga na kumalizana nao. Lakini jioni, bahati njema ni kwamba tulimuona Bernard Morrison amejiunga na mazoezi na klabu ya Yanga. Bana, katika ukurasa wa Instagram walimposti sana Bernard Morrison siku ya jana wakati anafanya mazoezi pamoja na wachezaji wenzake, na caption ambayo aliandika ni kwamba mna swali jingine tena. Hii ni kudhihirisha kwamba Yanga kwa sasa kabisa wameshatoa tamko na amemalizana na Bernard Morrison, anaweza kuendelea kujiunga na klabu ya Yanga. Bana, kwa mujibu wa kocha wa Yanga ambaye anafahamika kama Laka, aliweza kuongea na vyombo vya habari siku ya jana jioni na kusema ya kwamba tarehe 12 mwezi wa 7 mwaka 2020 katika nusu fainali ya Azam Federation Cup, Bernard Morrison pia ataingia uwanjani kuumana na Simba, Simba akiwa na kumbukumbu ya tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka 2020, siku ambayo aliwaumiza katika uwanja wa Taifa dakika ya 43 na sekunde ya 21, ambako alipiga bonge moja la foul liloingia ndani, bao ambalo Aishi Manula alikuja kulizungumzia na kusema angalikuwa na uwezo wa kumpa Bernard Morrison zawadi angempa, kwani alimfunga goli ambalo hakutegemea kwamba angalimfunga. Bana, hicho ni kitu kikubwa sana ambacho walikizungumza. Lakini habari njema kwa wanayanga ni kwamba Bernard Morrison kwa sasa pamoja na klabu yake ya Yanga wamemalizana, ndio maana siku ya jana alionekana katika mazoezi, alionekana ni mwenye furaha. Lakini licha ya kwamba Bernard Morrison aliingia katika mazoezi, pia Papy Kabamba Tshishimbi Bamutu Bakongo kulikuwa na tetesi ya kwamba naye pia amevunja mkataba na klabu ya Yanga, lakini siku ya jana pia tulimuona amejumuika katika mazoezi ya pamoja pamoja na wachezaji wake. Hii inaonyesha labda Yanga wameshawalipa fedha ambayo walikuwa wanawadai. Bana, hiyo ndio habari njema kwa wanayanga kama ambavyo nimekwambia, na Yanga wametoa tamko rasmi kwamba BM33 hawezi akaondoka katika klabu yao na Simba tarehe 12 mwezi wa 7 mwaka 2020. Maumivu ni yale yale watarajie kuyasikia kutoka kwa Bernard Morrison kama ambavyo siku ya jana walizungumza bana katika mitandao ya kijamii. Lakini imeibuka mijadala tofauti tofauti, watu wakilizungumzia swala hilo na kusema Yanga hawajai kuwa dhaifu kwa mchezaji, na sijui Bernard Morrison alizaliwa mwaka 1934 kabla Yanga kuanzishwa 1935, ama imekuwaje mpaka Yanga wakaamua kumfanya kuwa mkubwa kuliko timu? Lakini ni mambo ya kawaida, mambo ya kimijadala. Bernard Morrison kwa upande wake alikuwa anadai haki yake ya kimkataba, mshahara wake ni dola 5,000 kama ambavyo nilikwambia siku ya jana, ambako kibongobongo ni sawa na milioni 11,500,000. Lakini vile vile kitu ambacho pia watu wengi walijiuliza ni swala la kimkataba ambalo amesaini una thamani ya shilingi dola 30,000 za Kimarekani, ambako kibongobongo kizidisha ni zaidi ya milioni 69 kutokana na conversion za dola kwa wenzetu. Lakini BM33 ipo timu ambayo ilikuja mezani ikamwekea mshahara wa dola 7,000 ambayo ni zaidi ya milioni 15 za Kimarekani. Lakini vile vile ili asaini mkataba walimwekea zaidi ya dola za Kimarekani 50,000 ambako kizidisha kibongobongo ni zaidi ya milioni 115 bana. Lakini dili hilo inaonekana kwamba Morrison amelikosa, kwani klabu ya Yanga wamekubaliana na matakwa yake, ndio maana siku ya jana wakaamua kuungana naye katika swala zima la matokeo, katika swala zima la kimichezo, katika swala zima la mazoezi na katika swala zima la utu pamoja na kujali kile ambacho alikuwa anakizungumza. Ndio maana Siku ya leo nimekusogezea exclusive kabisa habari njema ya kwamba BM33 Bernard Morrison ameweza kumalizana na klabu yake ya Yanga. Lakini si kwa Morrison, tumeona kuna baadhi ya wachezaji pia kama Yikpe ambaye pia walikuwa wanataka kumfukuza baada ya mashabiki kushinikiza sana. Lakini siku ya jana pia tulimuona mazoezi David Molinga Falcao ambaye siku za karibuni amekuwa mwamba baada ya kulaumiwa sana na wanayanga. Amekuwa akipiga mabao ambayo watu wengi amekuwa akiwainua na kusherehekea sana, na hii wamemchukulia David Molinga tofauti sana na Falcao. Tunamuona katika mazoezi kwa sasa ameamka na anafanya kazi kwa juhudi, lakini kwa Yikpe bado atakuwa na wakati mgumu sana, kwani mashabiki wa Yanga hawamtaki, licha kwamba kocha amesema apewe muda atabadilika na huenda akafanya vizuri siku za usoni. Bana, ni katika taarifa tu ambazo nimekusogezea kuhusiana na klabu ya Yanga siku ya leo. Mimi nachokuomba don't forget to subscribe na kaa hapa hapa ndani ya G Media TZ, nitaweza kukupa taarifa zaidi kuhusiana na sakata hili la Bernard Morrison katika kile ambacho kinaendelea. Na siku ya leo nimekusogezea tu exclusive kuhusiana na yeye kuungana na teammates katika swala zima la mazoezi. GM behind the MIC, I'm out.